Bwana Yesu asifiwe watumishi, Bwana Yesu asifiwe watu wote. Nawasalimia kupitia jina la Yesu. Nataka kuongelea kitu kimoja ambacho wanadamu tumetoka kwenye motion ya Mungu ambaye ametupangia, alafu tumeingia kwenye motion ya sisi wanadamu ambayo ni ya kishetani. Nataka kuongelea habari ya ndoa ya jinsia moja. Nikizungumzia ndoa ya jinsia moja namaanisha mtoto wa kike anaolewa na mtoto wa kike na mtoto wa kiume anaolewa na mtoto wa kiume. Nikizungumza hivyo nataka niseme kwamba Mungu sio mpumbavu kumuumba mwanamke na akamuumba mwanaume. Wakati Adamu anaumbwa na Mungu, alimletea wanyama wote wakapita mbele yake. Lengo lake na makusudi ilikuwa ni kwamba awaite majina, lakini yeye alichokuwa na kilenga, je, hiki kiumbe nilichokiumba kitachagua msaidizi humu? Lakini Adamu hakuona ambacho alifanana nacho, akaona kwamba kwa sababu nimeumba kitu ambacho ni special, ngoja nimletee special mwenzake ambaye ni mwanamke. Sasa hivi dunia iliyofika ni dunia mbaya sana, kwamba tunafika kipindi ambacho sisi badala ya tuoe wanawake tunaoana sisi kwa sisi, wasichana wanaoana wao kwa wao. Ni ushetani ambao umejaa ndani yao. Wakati Mungu anatamka kwamba utamwacha, nawe utamwacha baba yako na mama yako, nao utaambatana na mmeo, naye atakuwa naye mtakuwa mwili mmoja. Hajasema kwamba mwanaume ataambatana mwanaume mwenzio kwamba atakuwa mwili mmoja. Ni ushetani ambao umepitiliza. Nataka niwaambie Watanzania na watu wa Afrika na dunia nzima kwa ujumla kwamba kitengo ambacho tunakielekea ni kitengo kibaya. Shetani amefika kipindi ambacho anatafuta watu wake ambao wataungua pamoja, ambao wataenda jehanamu pamoja. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu na rafiki yangu na ambaye unanisikiliza kwa wakati hapa kwamba nafasi bado ipo. Hakuna ndoa ya jinsia moja, Biblia imekataa. Hakuna ndoa ya jinsia moja, haipo hata kidogo. Ni kitu ambacho huwezi kuelewa. Kama kuku ana njia moja, lakini jogoo anajulikana ni jogoo na jike anajulikana ni jike, na anayetaga anapandwa na jogoo. Sisi wanadamu, sisi ni akina nani hata tusifahamu? Nataka nizungumze na watu wote ambao wananisikiliza kwa wakati huu na wanaoniangalia kwamba nchi tunayoelekea ni nchi mbaya. Wakati tunaoelekea ni wakati ambao haueleweki hata dakika moja. Yaani nyakati tunazoelekea ni nyakati ambazo ni ngumu sana. Hauna cha kumwambia Mungu kwamba hatujawahi kuona. Kitu gani ambacho utamwambia Mungu? Neno ni hapana. Kwa sababu Mungu akiwa anazungumza na wewe, anazungumza kwa nyakati nyingi sana. Sasa kama mimi Mungu amezungumza na mimi ili nikaweze kuachia hiki kitu, ili nikaweze kusema hiki kitu mitandaoni, na pia nitakuja nikiseme live, na huwa nasema live, na huwa nawaambiaga Watanzania na watu wote ambao tunakutana kwamba hii sio kweli. Nizungumze kitu cha mwisho na cha msingi kwamba maisha tunayoyaelekea ni maisha mabaya. Naombeni tukae tuzungumze, tukae tuelewe kwamba mwanamke anapaswa kuolewa na mwanaume na mwanaume anapaswa kuoa mwanamke. Lakini hizi ndoa za jinsia moja tunaelekea pabaya. Tanzania imewekwa moja ya nchi ambazo ni kiini cha nchi za amani, lakini shetani anataka kuitreni nchi ya Tanzania kuwa kiini cha mashoga duniani. Nataka niwaambie, miaka inayokuja ni migumu. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukazungumza mbele za Mungu kwamba kinakatalika. Nataka niwaambie Watanzania kwamba Tanzania kuna kitu kimepangiwa kwa ajili ya adhabu hiyo. Hivyo basi, naomba niwaeleze Watanzania wote kwamba dhambi zilizofanyika zinatosha, ila hii dhambi iliyokuja ni kubwa zaidi. Naomba niwashauri, naomba niwaambie Watanzania wenzangu kwamba kuna tatizo linakuja kuanzia miaka ya mbele ambayo itakuja kuwagharimu wananchi wa Tanzania, itakuja kuwagharimu binadamu wa Tanzania, itakuja kuwagharimu watu wa Tanzania kwa sababu ya dhambi ambayo inaendelea nchini Tanzania. Inaniuma sana. Inafika kipindi mpaka inaonekana kwamba Sodoma na Gomora kipindi cha Nuhu Wameonewa kwamba Mungu ilipaswa ndo aipige hii dunia ya sasa hivi, lakini ametuacha, ametupa rehema. Bado muda wa kumrudia Mungu upo. Naombeni tuache dhambi za ushoga na usagaji, kwa sababu zinatupeleka mbali sana. Mwili unatushawishi, lakini mwili ni box. Ni kama unanunua friji Kariakoo, ukifikisha nyumbani, ukishatoa friji lako, box unaenda kutupa nje. Ndio mwili ulivyo. Mwili unakushawishi kufanya chochote ambacho unaweza kukifanya, lakini roho itakayotoka humu ndani, nafsi ambayo itachukuliwa na Mungu, ndio itakayoenda kuteseka. Inaanza kusema kwamba ni kwa nini Mungu linivisha huu mwili ambao ulinishawishi kuteseka hivi. Naombeni mjue kwamba hicho mnachokitumia ni mwili, hicho kinachowashawishi ni mwili, ila kilichomo ndani ndio Mungu atakachokichukua. Mjiandalieni makao makubwa, makao ya miaka mingi kuliko haya makao ya miaka michache ambayo Mungu ametupa kwa kukaa hapa duniani. Inaniuma sana, inaniuma sana. Naombeni tumrudie Mungu ili ya kwamba akaweze kutusamehe. Ni mimi niliyezungumza haya na nimependa niwafikishie Watanzania ili ya kwamba wakayaelewe. Naombeni, naombeni, naombeni makanisani, misikitini, sehemu mbalimbali, kemeeni hii dhambi mbana inaenda kuleta matatizo kwa Tanzania. Nimeonyeshwa hiki kitu na nimeamua nianze kukisemea ili ya kwamba atakayejikwamua humo ajikwamue na atakayeishiria huko aishirie, ila mimi nisije nikalaumiwa nikiwa sijazungumza. Okay, nawashukuruni sana kwa kunitazama na kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Amina.